Mtazamaji, hapa tumetoka manispaa ya Morogoro kilomita 205 tukielekea Makutupora ya mkoani Singida. Hiki ni kipande cha pili cha ujenzi wa reli ya SGR Tanzania. Baada tu ya kukamilisha kipande cha kwanza cha kilomita 0 mpaka 205 kutoka Dar es Salaam jiji mpaka manispaa ya Morogoro. Hiki ni kipande cha pili. Hapa tumeshatoka manispaa ya Morogoro tunaelekea mbele, na kituo cha kwanza kabisa baada ya kutoka Morogoro ni hicho hapo, nacho kinaitwa Mkata Passenger Station. Tukitoka kituo cha Mkata Passenger Station tunaelekea mbele. Amini mtazamaji, kituo tunachokitafuta hapa kitakuwa ni Kilosa Passenger Station. Reli hii yote ya SGR yote ikiwa imefungwa mfumo wa umeme, yani electrified, yote ikiwa na nguzo za umeme pembeni, yote ikiwa na fiber optic cable chini, yote ikiwa ni standard. Hapa tunakuta kituo cha Kilosa Freight Station katika mji wa Kilosa, halmashauri ya mji wa Kilosa, kituo cha mizigo cha Kilosa, Kilosa Freight Station. Lakini mbele kidogo tunaenda kukutana kituo cha abiria hiki hapa. Kituo hiki ni cha abiria cha Kilosa Passenger Station. Katika eneo la Kilosa, kituo cha mizigo na cha abiria vimetofautishwa. Ikumbukwe Kilosa ndiko ambako reli ya zamani ya MGR ina cross na kuelekea upande wa kushoto wa reli ya kisasa ya SGR. Lakini pia Kilosa ndiko ambako tunaanza kushuhudia mahandaki kwenye hii reli ya SGR. Unaweza kuona reli hapa inaingia kwenye mahandaki, mlima ukiwepo na nyumba zikiwa juu. Hapo mahandaki yanaanza, tunaanza kushuhudia tangu handaki namba 1 mpaka handaki namba 4. Hapa kuna jumla mahandaki manne na kuna handaki refu zaidi lenye urefu wa zaidi ya kilomita 1. Eneo hili pia lina asili ya milima milima, yaani ardhi imekaa mabonde kuinama, milima na mabonde. Hata baada ya kuimaliza mahandaki, tutaendelea kushuhudia milima na mabonde katika ardhi hii. Mtazamaji, eneo hili kama ambavyo unaweza kuona, mahandaki ni ya kutosha, mahandaki ni mengi, mahandaki ni ya kutosha, mahandaki yako kama yote. Unaingia kwenye handaki unatokea jingine, unavuka daraja lina mto unaenda kutokea kwenye handaki tena. Na hata baada ya kumaliza mahandaki, eneo linaendelea kuwa mabonde kuinama likiwa na milima milima ya kutosha. Kuna mpaka kituo cha abiria ambacho kiko kwenye milima milima kama ambavyo mahandaki yamekaa, na kituo hicho kinaenda kwa jina la Kidete Passenger Station kwenye reli ya kisasa ya SGR. Kazi ilianza na Mwamba JPM na inaendelezwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Kituo hicho hapo cha Kidete umekiona. Hicho kituo kiko kwenye eneo ambalo lina asili ya milima milima, wenyewe mnaitaga mabonde kuinama. Tunaachana na kituo, tunazidi kusonga mbele na tumekiacha mbali. Kingine tu labda nikuambie kwa faida tu ndugu mtazamaji, reli hii imewekwa fensi ya umeme. Nimekuambia kwamba ina minara ya mawasiliano njia nzima, yaani kutoka jiji la Dar es Salaam mpaka Makutupora mkoani Singida, na itaenda mpaka Mwanza na sehemu zote ambako network ya reli ya SGR itajengwa, basi minara ya mawasiliano itakuwa mwake kabisa. Amini mtazamaji, pia reli hii imefungwa fiber optic cable ya mawasiliano njia nzima. Lakini zaidi ni kuambie tu reli hii imewekwa fensi, yani fensi. Kwa wale wakazi tunaoishi katika jiji la Dar es Salaam, tumeshashuhudia kwamba ukifika eneo lenye reli ya SGR hauwezi kuvuka mpaka upitie njia maalum, maana eneo lote limepigwa fensi huku na huku, yani kushoto na kulia, huwezi kuingia kwenye reli. Basi nikuambie tu utaratibu ule wa fensi ya kushoto na kulia umeenda sehemu zote ambako reli hii imepita, yani mpaka Mwanza na sehemu zingine zote reli hii imewekwa mfumo wa fensi.
ili kuzuia mifugo, watu kuingia katika eneo la reli, ili kuzuia pia maafa. Treni zenye kasi zitakuwa zikipita, lakini wakati na kueleza hapa ndiyo Gulwe Passenger Station. Hiki ni kituo cha abiria cha Gulwe. Kituo hiki kinafuata baada ya Kidete. Umetoka Kilosa umeingia Kidete na hapa ni Gulwe. Baada ya kutoka Gulwe tutaingia Igandu kabla ya kuingia jiji la Dodoma. Kumradhi watu wa Dodoma, sio manispaa tena, ni jiji. Na hapa ni Igandu, Igandu Passenger Station. Hapa tumeingia mkoa wa Dodoma. Tunaingia mkoa wa Dodoma na Igandu Passenger Station ni kituo cha abiria cha Igandu katika reli ya kisasa ya SGR ya umeme. Kazi ya mwamba JPM ikiendelezwa na Mama Samia Suluhu Hassan SSH. Hapo tumetoka Igandu na tunaendelea kusonga mbele. Tunaendelea kuupiga mwingi kama mama anavyoupiga mwingi, kama Simba na Yanga zinavyoupiga mwingi. Kuna watu watabisha, oh, Simba haiupigi mwingi, inaupiga mwingi. Kuna watu, oh, Yanga haiupigi mwingi, nakwambia inaupiga mwingi. Ila naweza kudiriki kusema Azam na Singida hawaupigi mwingi, na watanisamehe. Hapa tumeingia kituo cha mizigo cha Dodoma, Dodoma Freight Station katika jiji la Dodoma. Kituo hiki mbele yake tu kina karakana ya reli ya SGR, yani marshalling yard. Na tukiondoka katika eneo la karakana ya reli SGR tunasonga mbele. Hapa tutaingia katika eneo la halmashauri ya jiji la Dodoma. Hapa tunavuka na barabara kuu, yani highway, kisha tunaendelea kwenda mbele. Hapa tunashuhudia miundombinu mbalimbali zikiwemo overpass na underpass. Ikumbukwe pia kitu kingine ni kuambie mtazamaji kwa faida ni kwamba katika reli hii ya SGR kila sehemu ambako barabara au njia imekutana na reli basi hakuna cross. Yaani hakuna cross kabisa, na hutaona alama ya cross. Utaona either alama ya underpass au alama ya overpass. Nini inamaanisha? Maana yake ni either reli ya kisasa inapita juu, barabara au njia inapita chini, au reli ya kisasa inapita chini, barabara au njia inapita juu. Mtazamaji, hapa tunaingia katika kituo cha abiria cha Dodoma, Dodoma Passenger Station. Jinsi kilivyo muonekano wake ndio wapo kama mawe yaliyopangana. Lakini nikuchukue mpaka ndani, tuingie ndani tuone. Tusiishie kuona mawe yaliyopangana ya kipekee, tuingie mpaka ndani. Humu ndimo ndani kulivyo. Unaweza kushuhudia ndani kumekaa kishua, kumekaa kibabe, kumekaa katika muonekano wenye mvuto na wa kipekee. Lakini mbele kidogo tunaenda kukutana na makao makuu ya shirika la reli Tanzania TRC. Unaweza kuona yakiwa na mvuto na rangi za TRC zikiwa hapo. Kisha tunaacha makao makuu ya TRC, tunaendelea kusonga mbele. Hapa ni katika eneo la halmashauri ya jiji la Dodoma. Tusonge mbele kutoka halmashauri ya jiji Dodoma. Tutembee kidogo mjini tuone maeneo ya Dodoma, tuendelee kuona Dodoma kwa nini imeitwa jiji. Usiishie tu kuwa umeelewa kuhusu reli, lakini pia ifahamu na Dodoma kidogo. Tukiwa tunaingia mwishoni kabisa mwa jiji la Dodoma, kabla ya kuitafuta Bahi na kisha Makutupora, basi ona. Hapa sasa tunaitafuta Bahi. Hii ni wilaya katika mkoa wa Dodoma. Halmashauri ya wilaya ya Bahi ndiyo tunayoitafuta sasa baada ya kutoka Dodoma. Show ni show, reli imetandikwa kote, nguzo za umeme kote, waya za umeme kote, minara ya mawasiliano kote, fiber optic kote na fensi imewekwa kote. Na hapa ni Bahi Freight Station, kituo cha mizigo cha Bahi, Bahi Freight Station. Mtazamaji, baada ya kutoka Bahi Freight Station tunasonga mbele na hapa tunaenda kutafuta Bahi Passenger Station. Ikumbuke pia, nilisahau tu kukueleza, vituo vya kurudufisha nguvu za umeme yani ATS na TPS Works viko njia nzima. Tusisahau kitu cha muhimu tunaposema Reli ya umeme na treni za umeme, tusisahau kinachowezesha ni vituo vya kufua umeme, yani power works. Hapa mtazamaji, tunakutana na highway, yani njia kuu tuliyoiacha kule tukiwa Dodoma, tukaivuka na hapa tunaivuka, kisha tunaendelea kusonga mbele na hapa tunaingia Makutupora Freight Station, kituo cha mizigo cha Makutupora, na hapo ni kata ya Makutupora, mkoa wa Singida. Na hapa sasa ni Makutupora Passenger Station. Hiki ni kituo cha abiria cha Makutupora. Mtazamaji, ni hivi, Makutupora ni Singida.